Baada ya kupokea oda yake ya chakula, huyu jamaa aitwa Jason akaanza kula, lakini kila Jason akipiga tonge anaona chakula kama hakielewi. Kimoja kinaonekana kama kina chumvi nyingi na kingine hakina ladha kabisa. Ikambidi Jason ampigie simu meneja wa huu mgahawa kumuuliza imekuwaje mpaka amepokea chakula ambacho hakieleweki. Jason analalamika sana kwa meneja. Hii sio mara ya kwanza anapokea chakula kisichokuwa na ladha nzuri. Hii imekuwa ni kama mara ya tatu mpaka mara ya nne. Kwa hiyo anaona sasa ni muda rasmi umefika wa kuuhama huu mgahawa, lakini meneja akamshusha hasira zake Jason na kumwomba radhi akiahidi watajirekebisha. Sasa huko kwa meneja akamweka kikaangoni mpishi aliyemwandalia chakula Jason. Huyu mpishi anaitwa Miriam. Meneja anamwambia Miriam hamlipi mshahara ili amfukuzie wateja, kwa hivyo basi atampikia tena chakula Mr. Jason na hela itoke mfukoni kwake. Na sio hivyo tu, akimaliza kupika chakula akipeleke mpaka nyumbani kwa Mr. Jason. Miriam akajitahidi sana kumwomba meneja amlegezee kamba, lakini meneja akakaza fuvu, hawezi kumpoteza mteja wake wa muda mrefu. Baada ya muda kupita, Miriam ameshafika nyumbani kwa Jason. Jason akiwa anarudi nyumbani kwake, anashangaa kuikuta sura ya mwanamke iko nje ya geti lake. Ikabidi Jason amuulize huyu binti yeye ni nani. Miriam akaanza kujitambulisha, yeye anaitwa Miriam, ni mfanyakazi katika mgahawa ambao huwa anapenda kuchukulia chakula, na kwa bahati mbaya sana leo alipokea chakula ambacho hakikuwa na ladha nzuri, na yeye Miriam ndiye aliyehusika kukiandaa hiko chakula. Miriam akamwomba Jason akipokea hiki chakula, la sivyo bosi wake atamfukuza kazi. Jason akamtoa hofu Miriam na kumwomba angalau aingie ndani apate kinywaji. Baada ya kuingia ndani na angalau kupata glasi ya maji, Miriam akamwomba Jason amsaidie kitu kimoja ambacho ni kurekodi video ikionyesha kuwa amepokea chakula ili iwe kama uthibitisho kwa manager. Bila shida yoyote, Jason akachukua simu ya Miriam na kuanza kurekodi video akisema amepokea chakula na amewasamehe huu mgahawa kwa ujumla, hivyo basi ataendelea kuwa mteja wao. Baada ya hapo, Miriam akamshukuru sana Jason na kuondoka zake. Miriam anafika nyumbani, anamkuta binti yake aitwaye Evelyn amelala hapa kwenye kochi. Miriam akamwamsha binti yake na kumtaka aende kulala kitandani. Miriam anaishi yeye pamoja na binti yake tu. Kulipo pambazuka, tunamwona huyu jamaa aitwaye Kingsley yupo nje ya mlango wa Miriam. Miriam anafungua mlango, anakutana na Kingsley. Kingsley ndo baba wa Evelyn. Miriam akamtaka Evelyn aingie kwanza ndani amalizane na huyu Kingsley. Huyu Kingsley ni mbabe sana. Kilichomleta hapa ni kutaka kumchukua binti yake ambaye ndo huyu Evelyn. Miriam anakataa hilo kutokea. Huyu Kingsley baada ya kumpa mimba Miriam, Miriam alivyomwambia Kingsley ya kuwa ana mimba yake, Kingsley akaikataa na kumtaka Miriam aitoe hiyo mimba, lakini Miriam akaona haiwezekani kutoa mimba, huyu mtoto hana kosa lolote. Kwa hivyo basi akaendelea kuilea, na tangia kipindi hiko miaka 14 iliyopita Kingsley ndo anaonekana leo na akimtaka binti yake. Baada ya muda, Miriam akiwa kazini, meneja akaja. Meneja anamuuliza Miriam amempa nini Jason, kwa maana Jason amepiga simu anataka oda yake itengenezwe na Miriam peke yake, na Miriam peke yake ndiye ampeleke nyumbani kwake. Meneja anamwambia Miriam ni lazima atakuwa amempa utamu Jason. Kumbe huyu meneja anamtaka Miriam, akaanza kumuuliza Miriam kwake anakikosa kipi mpaka awe na Jason. Sasa Miriam anashangaa hizi story zinatoka wapi, kwa sababu yeye na Jason wala hawana hayo mahusiano. Meneja baada ya kutupa jiwe gizani na kujifanyia kampeni akaondoka zake. Baada ya muda tunamuona Miriam amekuja kwa Jason kuleta oda yake. Jason anamwambia Miriam amefanya hivi ili ajue hali ya Miriam. Je, bado yupo kazini au meneja wake alishamfukuza? Jason anamwambia Miriam kuliko kuendelea hivi kuwa anamsumbua, analeta oda mpaka nyumbani ili tu amjulie hali yake, ni bora leo ampe namba yake ya simu. Miriam anaona hakuna shida yoyote, akampa namba ya simu Jason, na baada ya hapo Jason akampa pesa Miriam, ikiwa ni sehemu ya kurudisha pesa aliyoitumia siku ile alipokosea kupika chakula. Kesho yake Kingsley akatega muda ambao Miriam atakuwa kazini na kuja nyumbani kwa Miriam. Kingsley akagonga hodi akimtaka Evelyn atoke azungumze naye, lakini bahati mbaya iliyoje kwa Kingsley, kila Kingsley akimwita Evelyn atoke nje. Evelyn anagoma, hataki kumuona. Na wakati huo huo Miriam huyo hapa amerudi kutoka kazini. Miriam akafoka kwa Kingsley, hataki kumuona Kingsley anakanyaga hapa ama anakuwa karibu na binti yake. Ugomvi huu ukiwa unaendelea kati ya Kingsley na Miriam ukawa unawakera majirani, wapangaji wenzie na Miriam. Baada ya muda kusogea, mama mwenye nyumba akaja kwa Miriam na kumwambia wapangaji wenzie na Miriam wanalalamika juu ya ugomvi wake wa kila siku kati yake yeye na mzazi mwenzie. Kwa hivyo ikitokea tena wapangaji wenzie wamelalamika juu ya hizi kelele zao, Miriam atabidi aondoke katika hii nyumba. Baada ya kumalizana na mwenye nyumba, Miriam anaingia ndani, anamkuta binti yake anamsubiri kwa hamu. Evelyn anamwambia mama yake, je, yule mwanaume ambaye anakuja kila siku ni baba yake? Miriam anamwambia Evelyn, yule mwanaume ambaye ni Kingsley sio baba yake, ni mpumbavu tu ambaye amekuja kuharibia maisha yao. Kwa hivyo basi, Miriam akamwambia Evelyn sehemu yoyote atakayomuona Kingsley awe anakimbia na ajitahidi kumkwepa. Mida ya jioni, Miriam akapokea barua kutoka mahakamani ikisema Kingsley ameenda kufungua kesi mahakamani akimdai mtoto wake. Huyu Kingsley ana pesa chafu, anajua akienda mahakamani akawarubuni majaji, kesi ataishinda na mtoto atarudi upande wake, kwa sababu anajua fika Miriam hana pesa, ni choka mbaya. Huyo Kingsley mwenyewe muda huu yupo zake na pisi zake mbili anakula maisha. Na wakati huo huo Miriam anajaribu kumpigia simu Kingsley. Kingsley alivyopokea simu, Miriam anamwambia Kingsley hata aende wapi mtoto hawezi kumpata, hii vita bado ni mbichi na hawezi kushinda. Kulipo pambazuka, huku kazini nako hali ni mbaya. Bosi anamtaka Miriam, na bosi akisikia oda ya Jason moyo wake unafurukuta, na ndiyo maana muda huu meneja anamwambia Miriam, mwanaume uliyelala naye wakati wa kumpelekea chakula ambaye ni Mr. Jason ametoa oda nyingine, anataka umpikie wewe na umpelekee wewe mwenyewe chakula. Bosi akaendelea kujipigia kampeni, kama ni pesa, handsome na kila kitu alichonacho Jason hata yeye anavyo. Ni kwa nini amemwacha yeye bosi wake ameenda kwa Jason? Lakini Miriam dada wa watu hajui huyu bosi anachokiongelea ni kipi. Inabidi tu akae kimya kwa sababu hapa ndipo kwenye ugali wake. Bosi akaandika oda aliyoitoa Jason kwa hasira akampa Miriam. Miriam dada wa watu hakujibu chochote, akaondoka zake. Baada ya kufanikiwa kwenda chakula cha Jason na kutuma mtu akipeleke nyumbani kwake, Miriam amerudi nyumbani kwake na kukutana na kisanga kingine. Mama mwenye nyumba amekuja na barua ya notice ikimtaka ndani ya mwezi mmoja Miriam ahakikishe awe ameondoka hapa, na sababu ni moja tu, ugomvi wake na mzazi mwenzie unawakera wapangaji wengine. Miriam akajitahidi sana kumwelewesha mwenye nyumba. Mwenye nyumba akashikilia msimamo wake, hataki Miriam aendelee kuishi hapa baada ya mwezi mmoja. Upande wa pili, Jason baada ya kupokea chakula, muda huu ndo anaanza kula, lakini Jason kila alipokuwa akiingiza chakula kinywani anaona ladha ya leo ni mbaya sana, akajua tu huyu binti atakuwa na tatizo. Ikabidi Jason amvutie waya Miriam. Miriam anapokea simu ya Jason. Jason anamuuliza Miriam, je, ana shida gani? Kwa sababu chakula cha leo pia ni kibaya. Ikabidi Miriam akubali ukweli tu ya kuwa hayupo sawa. Jason akamwambia Miriam amtumie location, anafika hapo mara moja. Kweli Miriam akatuma location na ndani ya muda mfupi tu Jason akawa amefika. Jason anamuuliza Miriam ana shida gani mpaka inayomfanya awe ana makosa mengi katika kazi yake. Miriam ndo anafunguka ukweli wote kwa Jason, kuanzia Kingsley alivyoikataa mimba yake miaka 14 iliyopita mpaka leo hii anavyokuja kumtaka mtoto. Na sio hivyo tu, Miriam amefikishwa hadi mahakamani kwa ajili ya kupokonywa mtoto wake. Jason akamtoa hofu Miriam asijali, kama Kingsley ameenda mahakamani basi huko ndo alipopotea, kwa sababu yeye unavyomwona hapa ni mwanasheria na hajawahi kufeli katika kesi yoyote. Na kuhusu malipo, Miriam asijali, hii ataifanya bure kwa sababu kwa sasa anamwona Miriam kama rafiki yake. Baada ya hili jambo kufika mikononi mwake rasmi, Jason akamtafuta Kingsley wajaribu kuongea kiume kabla hawajaenda mahakamani, lakini Kingsley akatia kichwa ngumu, anasema haogopi chochote na yupo tayari kutumia pesa zozote ili mradi Evelyn arudi mikononi mwake. Lakini Jason Anamwambia Kingsley hapa amedunda, kama anaamini pesa zake zitafanya sheria ipindishwe, pole yake. Kwa kujiamini sana, Jason akamwambia Kingsley mtoto hawezi kumpata. Ikambidi Kingsley atafute taarifa zote zinazomhusu Jason, na leo rafiki wa karibu sana wa Kingsley ambaye ndiye aliyeagizwa kutafuta taarifa za Jason amekuja na majibu. Huyu rafiki wa Kingsley anamwambia ya kuwa huyo Jason ni mwanasheria, na mwanasheria huyu anasifiwa sana kwa sababu hajawahi kupoteza hata kesi moja, na sio kwamba ni mwanasheria njaa. Allah, huyu ni ana pesa, ana connection za kutosha na anakubalika sana mpaka kwa wanasiasa. Huku upande wa pili kwa Miriam, kwa mara nyingine tena Evelyn akambananisha mama yake. Je, yule Mr. Kingsley ni baba yake? Miriam akabidi afunguke ukweli ya kuwa Kingsley kweli ni baba yake, lakini Kingsley alimkataa na alitaka aitoe mimba yake. Evelyn akamshukuru sana mama yake kwa kumpa nafasi ya kuja duniani. Evelyn anasema anamchukia sana Kingsley. Kesho yake Kingsley akaja kwa Jason na kumwambia ataje dau lolote ili ajiondoe katika hii kesi. Jason kwa dharau sana akamwambia Kingsley anataka milioni 500. Kingsley akaanza kukasirika kwa kazi gani kubwa anayoifanya mpaka alipwe milioni 500. Jason anamwambia Kingsley kama hana hiyo pesa asubiri kumpoteza mtoto. Kingsley akawa anaondoka kwa hasira sana, akiapa atamfanya Jason kitu kibaya. Huku kwa Miriam nako mambo yanazidi kuwa mabaya. Meneja amemwita Miriam na kumuuliza ni kwa nini amekuja na binti yake hapa kazini. Miriam anamwambia meneja amekuja na mtoto wake hapa kazini kwa sababu huko nyumbani hakuna usalama kwa binti yake kutokana na changamoto za kifamilia. Meneja anaona kanuni za hii ofisi jumlisha na wivu alionao kutokana na Jason, akamwachisha kazi Miriam. Miriam akajitahidi sana kuomba kwa meneja, lakini meneja akakaza fuvu. Miriam aliporudi nyumbani akamhadithia vyote Jason. Jason akamtaka Miriam ahamie nyumbani kwake kwa ajili ya kiusalama, jumlisha na hii changamoto aliyokutana nayo dhidi ya mwenye nyumba wake. Kesho yake kweli Miriam pamoja na Evelyn wakahamia nyumbani kwa Jason. Miriam na Evelyn wakamshukuru sana Jason kwa huu wema wake. Usiku ulipoingia, Miriam akaja kwa Jason kuja kumshukuru wakiwa wawili tu. Miriam anamwambia Jason hana pesa, hana mali, hana dhahabu wala silver ya kumpa Jason. Kitu alichonacho ni mwili wake. Anataka kumpa huu mwili wake iwe ni kama sehemu ya kumshukuru. Lakini Jason akamkatalia Miriam. Hajamsaidia kwa kuwa anataka kufanya naye mapenzi, la hasha. Amemsaidia kwa sababu ya wema wake tu. Ameguswa na stori ya Miriam. Jason akamtaka Miriam avae nguo zake aende akapumzike chumbani kwake. Kulipo pambazuka, Miriam akaja kwa Jason kumwomba radhi kwa kitendo kilichotokea jana usiku, lakini Jason akamtoa hofu Miriam na kumwambia kwanza akae, kuna kitu anatamani kuongea naye. Jason anamwambia Miriam sio kwamba alikuwa hataki kufanya naye mapenzi, la hasha, lakini sio katika mtindo huu, hataki kumtumia. Anachokihitaji wawe kwenye mahusiano, wafuate mchakato wote unaotengeneza mapenzi ya dhati, sio kupewa tu kwa sababu anahisi anamdai Miriam. Jason anamwomba Miriam amruhusu awe baba wa mtoto wake na awe mpenzi wake. Miriam akakubali. Leo Jason akiwa anatoka anaenda kwenye mizunguko yake akapigwa risasi. Baada ya kuwaishwa hospitali na kupatiwa matibabu, tunamuona Jason angalau ameanza kupata unafuu. Miriam anamwambia Jason amsamehe kwa sababu haya yote yametokea baada ya yeye kuja katika maisha yake. Jason anamwambia ni jambo la kawaida na huenda hata yeye asingekuwepo katika maisha yake, ili jambo lingemkuta tu. Kingsley baada ya kupokea taarifa ya kuwa Jason ajafa, akavurugwa, akamfokea kijana aliyemtuma ni kwa nini ameshindwa kuimaliza kazi yake kisawasawa. Kingsley akamtaka huyo kijana wake arudi akaimalize kazi yake. Baada ya siku kupita, tunamwona Jason amesharuhusiwa kutoka hospitali na muda huu anapelekwa chumbani na mpenzi wake ambaye ni Miriam. Licha ya changamoto aliyokutana nayo Jason, haikuteteresha penzi la Miriam na Jason, bali ndio ilizidi kuwafanya wawe karibu na wazidi kushikamana. Baada ya kupata nafuu, Jason akafunga safari mpaka kwa Kingsley. Jason anamwambia Kingsley anajua fika ni yeye atakayekuwa amehusika katika shambulio la kutaka kumuua. Kingsley anakiri ana bahati Sana huyu Jason, kwa maana ilibaki kidogo tu sasa hivi awe kuzimu. Jason anamwambia Kingsley anajua fika anahusika katika kuuza madawa ya kulevya na hizo hela ndizo zinazompa jeuri. Bila kujua kumbe haya mazungumzo yote Jason alikuwa akiyarekodi, na mbaya zaidi Kingsley akawa anaingia kwenye mtego wa Jason baada ya kukiri ni kweli amehusika katika shambulio la kutaka kumuua Jason na anahusika katika kuuza madawa ya kulevya South Africa. Mapolisi ndio wanajitokeza na kumkamata Kingsley. Baada ya hili kupita, tunamwona Jason ameshamvalisha pete Miriam na tayari anataka Miriam awe mke wake rasmi. Miriam bila shida yoyote akakubali, na Miriam anasema anajiona na bahati kubwa sana kukutana na Jason. Basi mapenzi yakazidi kunoga kati ya Miriam na Jason. Salamu zangu za upendo ziwafikie wanaume wote ambao wanakubali kuwapokea wanawake ambao tayari wameshazaa huko walipotoka. Kutoka kuwa mpishi mpaka kuwa mke wa mteja wake. Huu ni ushuhuda mwingine wa kitu kinachoitwa mapenzi. Evvy Movies, sina tena la ziada. A Chance to Love, nafasi ya kupenda, ndio jina la kazi yetu. Unasubiri nini? Toa comment ya kitu ulichokipenda, bila kusahau subscribe hivi sasa, pia like na share kwa wengine. Mpaka wakati mwingine, nikutakie wakati ulio mwema kwa sasa. Nakukunda.